Penda chiek kaka uchiek no. Wamama ha, warembo mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, kanisa tibim. Tibim no nyiso ni riembo jachien e kanisa. Ero uru kamano kabisa. Wawuwe yawa. Ouda ni ne en ng'atu sana to pod en ng'atu. Yawa, kata minwa mapod nitie Kisumu nogono Ouda ni kura. To Ouda ni liel ka liel, nobiro e liel ka liel. Yawa, dong' ng'ama miye mimiyo. Koro style emopogore donge? Kaka imiye, donge kamano joma miyo? Miye uru Ouda ni yawa. Koro, we chakre na we andiwo tinde hapa penye tupo ni ngome ya ODM na kiongozi wetu ni Raila Amolo Odinga. Baba ndiye akisema left ni left, akisema right ni right. Kwa hivyo sisi wote tuko chini ya Raila Amolo Odinga. Yeye ndio baba yetu na yeye ndiye tunamuombea. Kuna kitu inakuja hapa mbele, tunaombea Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu pia amsaidie apate hii kiti ya AU. Baba akitaka kurudi 2027, kwa sababu bado hatuoni mtu strong sana ambaye anaweza menyana na Ruto. Raila Amolo Odinga bado anatosha. Kwa hivyo akitaka kurudi 2027, baba bado ndiye baba yetu. Na baba kama amesema ameenda AU na arudi, then after baba tuko na I hope no kutua yawa. After baba tuko na usewache donge kamano. Tuwawacho ni babu, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Kamedo matin kendo. Kwa hii siasa ya ODM, kwa nyumba yetu, hii ndio nyumba yetu. Kama kuna shida tunapigana kidogo, kisha tunakaa chini, tunatatua jambo, kisha maisha inaendelea mbele. Si hiyo ndio tunahitaji jamani? Kwa mambo ya ushuru, Ruto ambaye aliiba kura yetu 2022, Ruto anajua ako na servers, sasa hana haja na wananchi ya Kenya. Hiyo ndio inafanya Ruto anaongeza ushuru. Na nikisema unasema hiyo ni nonsense. Akiona kuku anaongeza ushuru, akiona mayai ya kuku anaongeza ushuru, akiona diapers, akiona unga, akiona mafuta taa. Ruto hiyo ya Ruto na Gachagua hiyo wanatuchezea akili, wanatudivert kutoka hii finance bill. Ruto ameharibu hii nchi kwa sababu anaongeza ushuru kwa kila kitu. Hivi karibuni wale ambao ni wafupi utaambiwa utalipa ushuru kama hujamea uwe mrefu. Kulingana na venye mambo inaendelea, Ruto aendelee na sisi vizuri. Ni rais mgani aliye na akili timamu ambaye anawacha jet yake Air Force alafu anachukua 200 million, kisha hii 200 million anakopesha nayo private jet, anaenda nayo America? Hiyo ni ungwana, si ungwana? Hiyo 200 million kwa hawa mama wetu ambao wanaamka kila siku asubuhi. Huyu mama anaamka asubuhi anaenda kuuza mboga. Mama anaamka asubuhi anaendea kuoshea watu manguo. Baba anaamka asubuhi anaenda kulimia watu mashamba. Kijana anaamka asubuhi ako juu ya bodaboda ili aweze kupata kitu apeleke chakula nyumbani. Kisha Ruto naye anatuambia 200 million inaweza tupwa tu kwa private jet na amewacha Kenya Air Force hapa. Huyo ni mtu ambaye ana haja ya Wakenya kweli? Mimi nataka niwaambie kama watu wa game, huyu Ruto anadharau wananchi wa Kenya, na jinsi ambavyo anatudharau sisi pia tutamheshimu. Maanake kama yeye ni rais anafaa lead na example. Huwezi kutuambia that kila kitu unatuwekea ushuru. Saizi salad inapimwa na syringe.
Ukitaka kupika unadunga syringe kwa salad unapika. Juu bei iko wapi? Hiyo ni ungwana, si ungwana? Na sisi kama viongozi ambao tuko opposition, sisi tutasimama kidete na tutamenyana na hii serikali. Na mimi nataka niombe Baba Raila Amolo Odinga nafasi, ruhusa, anikubalie mimi mwenyewe nifanye maandamano hii nchi nzima. Wangapi watakubali hii maandamano? Wewe gikanyo kikamere konga agonu erokamano maduong', Ruoth Nyasaye ogwedhu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.